Dmk TV, a lifestyle experience.
Oh yes, my good people, it's another episode. Karibuni sana. If you're there, feel at home. Karibuni, karibuni, karibuni sana. By the way, sijui mko aje. It has been a while, lakini ni mambo na shughuli na job kawaida. Lazima tuchape job kama kawaida. Tukikuja pande ingine tena tunafinya ile button, au sio? Mahali pa kukanyaga tunakanyaga, tunanyorosha. Wale hawanyorosheki, shauri yao. Sasa guys, we are here and the reason why I'm here it is because ya ile mambo ambayo inaendelea sai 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 right now. Ni mambo gani? Saizi kuna matanga ambayo iko whereby we are not sure of kama kweli kuna matanga ama hakuna. The reason why I'm saying this ni kwa sababu mnakumbuka wakati wa Exposinga's mother's death, eh? Kila kitu iliwekwa wazi, kila kitu iliwekwa wazi, mipangilio yote ilikuwa inawekwa wazi, kila kitu inaonyeshana, lakini kuna watu wengine waliongea vibaya sana on top, wakakuja wakasema oh, Exposinga mama yake hajakufa, oh, hiyo tu ni anachapa na mama yake content, vitu kama hizo. Wengine wanasema ya kwamba oh, ati Illuminati amesacrifice mama yake. Hizo vitu zote watu waliongea. By the way, watu waliongea, watu walichamba, watu walizungumza mambo, na ilikuwa kitu ingine ya huruma na machozi kabisa, kwa sababu Exposinga kila kitu chenye alikuwa anafanya kilikuwa wazi, na pia mpaka hata nyumbani alikuwa anaonyesha kila kitu venye kinaendelea wapi kule nyumbani, na tunaona kweli ndio hii matanga inaendelea, mpaka wakaenda mpaka kwa mochari, tukaona mwili inatolewa wapi kwa mochari, wakaenda nyumbani wakazikana, tukiona live. Director Lee alikuwa kwa ground, alienda akatuchukulia mpaka video live coverage ya kila kitu chenye kilikuwa kinaendelea wapi pale kwenye ground, na tukakuwa verified ya kwamba kweli iko hivi na iko hivi, na support ikaweza kuingia ikaenda through kwa wenye waliweza kusupport, kila mtu mwenye alisupport pale, na tukasema ni asante. Na hiyo ndio ile kitu ambayo tunaitanga reality of things. Hiyo ndio reality of things. Tunaona kila kitu chenye kinaendelea wapi pale kwa ground, kila kitu tunaona vizuri clear chenye kinaendelea pale kwa ground. Hmm? Saizi guys, niko hapa kwa sababu msifikirie mambo yako sawa, msifikirie mambo yako sawa. Wale ambao wanachanga, mimi hata siko against mtu kuchanga, eh? Siko against mtu kuchanga, lakini niko against ya kwamba chenye kinachangiwa ni kipi, nini hiyo inachangiwa, ni kitu real inachangiwa ama ni kitu ya mchezo pale chini ya maji inachangiwa? Hmm? Because unajua kuna watu hapa, watu wanapenda tu kuongea na hata hawajuangi chenye kinaendelea pale kwa ground. Ni vizuri pafanya kwanza uchunguzi yako ujue chenye nachangia ni kitu real ama ni kitu ambacho kinachezwa chini ya maji pale. Juu kuna watu wengine, by the way, wacha tu tuseme ukweli, tuongee tu ukweli. Na mostly hii inaenda kwa wamama, wasichana ndio wanakuanga na matusi, kitu ya kwanza imewaongoza mbele. Mtu hata jui amepatana na nini, lakini ameanza tu kutusiana hivyo tu bure na hata ajui nini kinaendelea. Yeye tu amepata mwingine akiongea hivi, yeye anaanza kuingilia pia, anatusiana, na mtu ajui exactly the matter behind the scene. Nawambianga before ufungue mdomo yako uanze kutusiana, jua exactly what you are talking, kama ni ukweli ama ni uongo. Usikuje kutusiana kwa sababu ulisikia fulani akisema. No. Eh? Usikuje kutusiana kwa sababu ulisikia fulani akisema ya kwamba fulani anafanyanga hivi, fulani anafanyanga hivi. Hiyo ni kusikia, umesikia fulani akisema, lakini unajua chenye kiko kwa ground kama ni cha ukweli ama ni uongo. Wewe ni viewer, tuongee ukweli kabisa, ukweli wa maneno. You are just a viewer. Na hii kitu nimekuwa nikiongea kwa muda mrefu, na sio mimi peke yangu, pia watu wale wengine wamekuwa wakiongea. You are just a normal viewer, you know nothing. Hakuna chenye unajua hata kidogo. Tuongee ukweli, you know nothing chenye kinafanyikanga kwa ground. Do you know anything apart from kusikia kwamba fulani alisema? Kuna kitu unajua apart from kuona ya kwamba walikuwa wanapitia fulani fulani na ni kwa video? Kuna kitu ingine unajua apart from that? Hakuna kitu ingine unajua. Tuongee ukweli. Hmm? So wewe kazi yako ni ukae pale ungojee video iwekwe, uone, uanze kujudge from that video, ama si ukweli? Ungojee another episode ikuje iwekwe, uanze kujudge from that another episode, na hiyo ndio the only thing that you know, hiyo peke yake. Hmm? Lakini chenye kinafanyika behind the camera you really know nothing, na tukubaliane na hiyo, you know nothing about that, si ni ukweli? Sasa tuko hapa Tunaendelea vizuri kabisa. Saizi tuko kwa Pastor Elijah. Pastor Elijah inasemekana ya kwamba mama yake alikufa, si ndio? Nimesema inasemekana kwa sababu we are not sure because nothing that has been brought on the table for us to be sure that mama yake alifanya nini, alikufa. Lazima tukuwe na kila kitu pale kwa meza ndio tujue kama kweli alikufa ama kweli alikufa kitambo. Tunakuja kuletewa ma update saizi kuambia kwamba ati mama Pastor Elijah alikufa. Unajua kuna vitu zingine zinafanyikanga, unaona kweli hizi vitu zingine ni za ukweli, zingine ni za uongo, zingine ni za kutafuta tu pesa, za kukamua pesa kutoka kwa mifuko ya watu pale, za kutoa pesa kutoka kwa mifuko ya watu pale. Saizi kama kweli mama ya Pastor Elijah alikufa, tunataka mipangilio yote iwekwe wazi, iwekwe wazi kama ya Exposinga venye ilikuwa imewekwa wazi. Tunaona 1 2 3 4 5, kila kitu inaendelea pale. Tuone kama alikufa kitambo, saizi matanga ndio inaendelea, tujue tena, kwa sababu inaweza kuwa ya kwamba sasa mmeshatafuta kala ka escape route ya kufanya nini, ya kuchomoa pesa mifukoni mwa watu. Ati sasa mkuja na hii idea ya kwamba mama ya Pastor Elijah alikufa, sasa mipango ndio inaendelea. Kumbe ni kitu ambayo ilifanyikanga kitambo, hata kukazikanwa kitambo. Sasa mmekuja kutafuta njia ya kukamua pesa kutoka kwa mifuko ya watu. Now we want step by step you bring that video na si kwetu ni video. We want the live thing, we don't want video ambayo imeshutiwa last week but one, alafu mnakuja mna edit, mnakuja mnatuwekea hapa ama mnaekea watu hapa wakuje waone, cause mimi najua vizuri sana and I'm a content creator, I know everything behind the scene vile huwa zinafanyikanga. Hmm? Video nyingi sana zenye watu mnakujanga kuwatch hapa, zingine zinakwanga zimeshutiwa even 2 weeks ago, even 3 days ago, 4 days ago, 5 days ago, alafu zinakuwa edited, zingine zinagawanishwa pieces into pieces into pieces, mnakuja mnaekewa leo episode ya kwanza mnakuja mnaekewa hivyo part 1, part 2, part 3, venye zinakuwa zimefuatana hivyo. Sasa wewe kama viewer unaanza kujudge from that video, au juu ya kwamba hii video hata si ya leo, hii video hata si ya juzi, hii video hata si ya jana, hii video imekaa more than even 3 days, lakini leo ndio imekuja kufanya nini? Kupostiwa. Na uko hapo ready kwanza kutoa matusi kwa mdomo yako, wakati tunakuja kuongea vitu ambazo sisi wenyewe tunajua kwa ground venye kuna kuanga. Unakuja kuanza kutusiana kama nani? Unatusiana kama nani? Na hakuna kitu unajua. Hmm? Tuulize, sisi ndio tunakuanga kwa ground, tunajua mambo yote venye inafanyika kwa ground. Ask us. Ndogo moja zingine hapa hata zifikiriangi, hazikwangi na akili ya kufikiria mara mbili. Yeye anaanza tu matusi, anapata mwingine akitusiana, yeye anaingia tu kwa matusi, hata hakuna kitu anajua. Hakuna, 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 hakuna. Sasa iko hivi, nataka kurudia hivi na niseme tena, kama wewe unajua vizuri sana, eh? Kama unajua vizuri sana kweli Pastor Elijah mama yako alikufa, tunataka nyinyi Senior Dave na timu yako, tunataka tu mkuje clearly. Hatutaki mambo na michango, michango, michango hakuna mahali itakuja kutuonyesha sisi ya kwamba mama Pastor Elijah alikufa. Tunataka kila kitu iwekwe kwenye meza. Alafu there's no way unaweza kuja kuniambia kwamba mtu anamaliza mwezi mzima, mtu anamaliza mwezi mzima hajazikwa, ati ni michango tu. Aje? Ni michango tu, ni michango tu. Swali lingine, Pastor Elijah si ako na family members ama hana family members? Ama nyinyi ndio mmekuwa sasa family members wa Pastor Elijah? You decide everything. Hmm? Nyinyi ndio family members wa Pastor Elijah. Tunataka tuone mipangilio yote. Tumekuwa tukiona mpaka hata mama, I mean, mabrother na masista wa Exposinga kule wakati walikuwa wanafanya matanga. Tunataka tuone ya kwamba sasa mko pale nyumbani, mipangilio ikiendelea, si mamake amekufa? Na pole sana kama amekufa ya ukweli, pole sana Pastor Elijah. Na sasa tunataka tuone mkiwa pale nyumbani kwa kina Pastor Elijah, hema iko wapi? Hema ndio hii hapa nyumbani, tuko live sisi tukiona. Tunataka tuone live, tunataka tuone, tuondoe any doubt zote, doubt zote tuziondoe kabisa. Endeni pale nyumbani, mkienda pale nyumbani, tunataka tuone hema ya matanga ndio hii. Watu wamekuja kutembea kule nyumbani wakisaidiana shughuli za nyumbani, kama kule kwa Exposinga vile mambo ilikuwa inaendelea pale. Tuone sasa mipangilio venye inaendelea as a family. Tumepanga hii, tumepanga hii, tumefikia hapa. At least tuone pia Pastor Elijah mwenyewe akituambia hiyo vile Exposinga alikuwa anatuelezea vile mipango inaendelea pale nyumbani. Pole pole tu hivyo, bila haraka. Tunataka tujue everything venye inaendelea. Tuondoe kila mtu, tuondoe hiyo akili ya doubt kwa kichwa yake.
Kwa sababu saa hizi hata hao mafans wako mwenyewe, Senior Dave, wewe nao Pastor Elijah, saa hizi kuna wenye wanauliza, kwani mipangilio sisi hatujui, sisi hatupewi updates ya vile mambo inaendelea kwa ground, kwani kunaenda namna gani? Si jana nimesikia mpaka hata huyu anaitwa sijui huyu fake officer Deno akizungumzia hiyo mambo. Si afisa Deno amezungumzia? Si pia yeye anataka kujua updates zenye mambo inaendelea, kwa sababu pia yeye anasema ako kwa giza. Deno anasema ako kwa giza, anajua nothing. Anajua nothing about mama Pastor Elijah's death. Anajua nothing kwa sababu no one is coming out clearly kupeana updates za vile mambo zinaendelea. We don't want to be given only updates on how everything is going, but we want a live coverage of how everything is working on the ground. Not that ya kwamba we want a live coverage ya vile mambo yanaendelea pale kwenye ground. Hivyo tu. Hata msipotupatia live coverage, tunataka tuone familia venye zinakaa pale nyumbani, tuone hema pale nyumbani ikiendelea na mipangilio yote ya pale nyumbani ikiendelea pale nyumbani, tujue ya kwamba kweli kuna matanga ya mama ya Pastor Elijah. Na hizo venye mnakuja kutuambia ati sijui ati mazishi imepostponiwa mpaka tarehe 16. We know your target. Tunajua target yenyu. Ikifikanga end months, hapo ndio mnajuanga kukamua watu vizuri. End months mnajuanga kukamua watu vizuri. Pale penye pesa zinakuja kutokea. Hapo ndio saa hizi mnasema mmepostpone ndio mjue venye mtakuja kutengeneza mipango ya michango vizuri vizuri. Hii time yote muweze kuchanga. Lakini now saa hizi, aya, hatuwezi nyamaza, hatuwezi nyamaza. Aje, we can't keep quiet until you come out clearly. Tutapiga kelele, tutazidi kuongea. Wacha wenye wanasema tunaongea sana waendelee kusema tunaongea sana, but tunajua exactly what we are doing. Kujeni clearly mpaka, by the way, wacha niwaambie kitu moja. Mnakumbuka sana vizuri sana, watu wengi sana walitusi watu wakati wa Exposinga. Wakasema ati, oh, hao ni watu wa Illuminati. Ati wameweza kusacrifice mama ya Exposinga. Si mliongea mambo mengi sana nyinyi mafans kwanza wa Senior Dave? Si mliongea mengi mkatusiana? Haya, tumekaa muda gani? Tumekaa muda gani? Hata mwezi imeisha? Wiki 3 zimeisha? Wiki, mmekuja, na imesemekana nani amekufa? Si imesemekana mama ya Pastor Elijah amekufa? Si imesemekana hivyo? Sisi mmesikia tukisema ati hiyo ni sacrifice mmemtoa? Umesikia tukisema ya kwamba akina Senior Dave wametoa sacrifice? Mbona mnakujanga kuongea vibaya wa kitu chenye hata mjui? Mmekuja kudirectiwa na hao akina Senior Dave, mfanye hivi, mfanye hivi, alafu mnakuja mnafanya hivyo. Mnaanza kutusi watu wale wengine ati Illuminati. Do you know even the meaning of Illuminati? Mnajua? Ama nyi kazi yenu tu ni kuropokwa, kuongea vibaya? Before you talk something ill about someone else out there, make sure you think first and even twice about that thing that you want to talk about. Usikuje tu hapa kuropokwa kama, na kuna watu wengine hata wako na miaka yao imeenda kabisa. Unapata mtu ako na rika ya mama. Rika ya mama yangu amekuja kuanza kutusiana kitu yenye hata hajui. Kitu yenye hajui. Na ni kwa YouTube. Mmepatana na mtu kwa YouTube, unakuja kuanza kutusi mtu fulani pale kwa kitu yenye hujui. Surely. Uko normal kabisa? Kitu yenye hufahamu vizuri. Wewe umesikia tu mwingine akiropokwa pale, akiongea pale, alafu unaanza kufuata maneno yake, unaanza kutusi mtu yule mwingine, unaanza kuongea mtu yule mwingine vibaya kwa sababu ya maneno kutoka kwa mdomo ya mtu mwingine pale. Before you talk ill about someone else, please think twice. Fikiria tu mara mbili. Fikiria mara mbili. Usikuje tu, usikuwe mwepesi wa kuongea ujinga, kuropokwa, kuongea matope kuhusu watu wale wengine. Saizi, the only thing that I want from the other party, the other side, I want you people to come out clearly and give us the updates concerning the death of Pastor Elijah's mother. Kujeni mtuambie mambo tumepanga ndio hii, mipangilio ndio hii. Sasa mazishi imepangwa siku fulani, na familia iko hapa, ndio hii familia. Na inahitaji support, hiyo haina shida. As long as tunaona updates za kila kitu venye inaendelea kwa ground. Mseme ya kwamba kwa kina Pastor Elijah ndio huku nyumbani, na mama Pastor Elijah alikufa siku fulani, na mazishi yake ni ya siku fulani, na sio sisi tumepitisha, ni familia imepitisha, kwa sababu nyinyi hakuna mahali penye mko kwa familia, you are just supporters. Yani wale ambao tu wana support the family. Unaona, kwa shilingi, kwa sababu ya mazishi ya mama ya Pastor Elijah. Hivyo tu, period. Nyinyi hakuna mahali mnakujia kwa familia. Are you members of the family?
Hakuna mahali mnakujia hata kwa familia. Hakuna, you are just friends to Pastor Elijah whose mother is dead. Unaona? Nyinyi ni marafiki tu. So hakuna mahali ati mmepewa ati nafasi ati kwa familia ati nini na nini. Kama ni kusaidia, mnasaidia familia kama rafiki wa Pastor Elijah. Are we together up to there? Tuko pamoja? Hakuna mahali mnakujania kwa familia. It is like wakati wa Exposinga. Hata sisi hakuna mahali tulikuwa tunakujania kwa familia. Hata mafans wote hakuna mahali walikuwa wanakujania kwa familia. Wao ilikuwa tu ni marafiki na kusaidia Exposinga mama yake apumzike. Na tuliona kila kitu kwa ground. Na tukaona kweli hata wenye waliweza kuchanga ile shilingi yenye tuliweza kutoa pale ilifanya kazi kubwa zaidi katika ile familia. Na Exposinga akakuwa satisfied, akafurahia. Na sisi pia tukakuwa satisfied ya kwamba kweli chenye tulikuwa tunaambiwa kilikuwa kimefanyika na ilikuwa ni ukweli na ilikuwa na hivi na hivi na hivi. Story yote from scratch tulikuwa tumeshajua because we were given the whole story na nani? Na Exposinga akiwa kwa ground pale nyumbani. Saizi hatutaki mtuambie ya kwamba kwa midomo ya kwamba ati mama ya Pastor Elijah alikufa na sasa mazishi imepostponiwa mpaka sijui tarehe 16, sijui mpaka tarehe ngapi. Imepostponiwa na nani? Who made that postponement? Nani alifanya hiyo postponement? Tuleteni hiyo yote, hizo ma update zote tunazitaka. We want them zikuje zote. Pastor Elijah akuje atuambie vile Exposinga alikuwa anakuja kutuambia, atuambie my mother alipass siku fulani. Ya, siku fulani. Na sasa kwa mipangilio ya familia tuko hivi. Na sikuwa nazungumzia kwa studio. Studio kwa Senior Dave ama kwa gari, hiyo sio familia. Huko sio nyumbani kwa kina Pastor Elijah. No. Huko sio nyumbani. Hatutaki kumuona kwa studio akiongelea kwa studio. No. Hatutaki kumuona kwa gari akiongelea kwa gari. We want to see you people on the ground pale nyumbani. Pale nyumbani. Pale nyumbani. Na sisi hatukuangi shida na shilingi yenye mtu amechanga. Tunakuanga na shida hiyo shilingi imechangwa kwa nini? Imeenda wapi? Unaona? Nini imefanya hiyo shilingi ikachangwa? Na hiyo yenye imefanya hiyo shilingi ikachangwa, is it true? Hiyo kitu ni ya ukweli? Ndio hiyo shilingi ikuwe imechangiwa hiyo kitu? Ni ya ukweli ama ni mchezo inachezewa chini ya maji for your own benefits, you people? Muweze kubenefit. Mnakamua watu pesa, muweze kubenefit, watu wanaumia wakichanga, wakijifinya, wakichanga, ndio muweze kubenefit kwa vitu za uongo. Siwezi sema ya kwamba matanga ya mama Pastor Elijah ni uongo, lakini naweza sema ni uongo kama hamtaleta updates ya vile mambo inaendelea. Are we together up to there? So nataka mwenye anasikiliza hii video, mwenye ananisikiliza, ushike vizuri. Sijasema ni uongo ati ya kwamba mama Pastor Elijah hajakufa. Lakini pia naweza sema ni uongo kama, sikiliza, kama hamtatupatia updates na zikuwe ni real time updates. Isikuwe ya kwamba mmekuja kushoot video alafu mkaweka pale. We want real time updates ya kwamba ndio hii mipango iko hivi, imefika hapa, tumetoka kwa hii, tumefika, tumefika, tumefika hapa. Now we will be satisfied. Alafu kitu ingine, na nilikuwa nimewaambia very clearly, siku kama mnasema ya kwamba ni mazishi, siku ya mazishi, we want you people. Pesa tutatoa, tuko na pesa zetu sisi wenyewe. Tunataka kwenda mpaka hata hiyo mazishi sisi wenyewe. Hakuna mtu tunataka tulipie pesa ya kwenda mazishi. Sisi wenyewe tutajilipia kwenda na turudi, tuende tusupport. Kama ni kusupport, tusupport na tushikilie Pastor Elijah siku ya mazishi. Ikuwe live, watu waone chenye kinaendelea pale kwa ground, waone siku ya mazishi penye mazishi itakuwa inaendelea step by step mpaka wakati wa kumalizia mazishi ya mama Pastor Elijah. Kwa sababu kumekuwa na kamchezo mbaya sana na mafans ndio wameweza kuzoea hii kamchezo. Mafans mko na ujinga fulani, hii siwafichi. Na si mafans wote, si mafans wote. Wengine mko na ujinga fulani ya kwamba hata mnafuata tu kitu chenye hamjui. Nyinyi mnafuatilia tu bora mmeambiwa. Oh, sijui fulani kuko hivi, kuko hivi. Mnafuata. Kunaenda hivi, kunaenda hivi, kunaenda hivi, kunaenda hivi. Mnafuata. Yaani hakuna fan mwenye anauliza maswali. Hakuna mwenye anajiuliza maswali ya kwamba hapa mbona panaenda hivi? Pale kulifanyika nini kukakuwa hivyo? Huku kwani kulienda namna gani? Nyinyi mko tu pale kama magunia, kama mamelon zenye ziko kwa soko, zinangoja tu zikuje zinunuliwe.
Hamfikirii, hamuulizi, hamjui venye kunaenda, yani mko tu there just like melon waiting for the buyers to come and buy them. Mko tu pale, hamuoni kitu yote yenye inaendelea. Yani hamwezi jiuliza maswali ati kweli kama kweli kunaenda hivi, mbona tuonyeshwi kwa ground vile mambo inaendelea? Wamekuja wakatuambia kwamba mama Pastor Elijah alikufa. Tutasikia sisi, tutakuwa na ile uchungu, ile sympathy, tuwasikilie huruma, alafu akuje tuchangieni nani? Tuchangieni Pastor Elijah. Ako na huzuni sana. Ako na huzuni. Ako na huzuni. Tumchangie. Nyinyi bila hata kufikiria, bila kuuliza maswali, bila kutaka kujua vile mambo inaendelea, vile ilianza, venye penye imefika, mna chip in, mnaanza kuchanga. Hata hamjui chenye mnafanya. Before you engage in any michango, first of all jaribu kujiuliza maswali. Hii mchango ni ya mama ya Pastor Elijah kukufa. Mipango ikwaje? Ndio alikufa. Alikufa siku gani? Na saa hizi mipango imefika wapi? Siku ya mazishi ni gani? Na pia watu, mtu akitaka kwenda kutembea wanapatania wapi? Kwa sababu najua vizuri sana kuna watu wa ushago kwa kina Pastor Elijah. Tuongee ukweli. Kuna watu wa ushago kwa kina Pastor Elijah wanajuana na Pastor Elijah na wangetaka kwenda pale kwa ground kutembea kwa matanga, kwa maombolezi kule kwa kina Pastor Elijah, kuomboleza pamoja na familia. Tunataka tuambiwe vizuri sana ni mahali fulani ya kwamba kama unataka kwenda kutembea kwa maombolezi, usupport kwa ground direct, enda mahali fulani ama ndio hii direction hivi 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 hivi. Exactly. Tutakuwa tuko manze tumetosheka na tumeridhika na itakuwa vizuri sana. Kwa sababu wakati wa Exposinga, mimi napeana an example na Exposinga kwa sababu mliturushia mawe sana wakati huo. Mliturushia mawe. That's why I'm giving an example kupitia kwa Exposinga. Ile mawe yenye mliweza kurusha pale ilikuwa nyingi. Na ni kitu ambayo ilikuwa ya uchungu kabisa kuona mwingine kwanza akiropokwa na ni mwanaume mzima anaropokwa, anaongea ujinga, anasema kwamba mama ya Exposinga hajakufa na kila kitu kwa ground inaonyesha mpaka live ziko. Alafu anasema ya kwamba wakati aliona kweli kila kitu inaendelea hivyo na ni ukweli, anaanza kusema ya kwamba wakina Exposinga walitoa sacrifice mama yao. Mwanaume mzima mwenye hana akili. Saa hizi now we want also surety ya kwamba kuko hivi, kuko hivi kwa ground ya kwamba mama ya Pastor Elijah alikufa na mipango yote iko kwa track inaendelea vizuri, inaendelea vizuri. So saa hizi mimi kama DMK I want to go at least niende nikaomboleze pamoja na kina Pastor Elijah kule nyumbani. Nitaenda aje? Nataka niweze kufika huko. Mniambie nitaenda aje? Aya, sio mimi peke yangu. Kuna pia fan ako pale labda anataka kwenda kutembea pale nyumbani. Ako karibu na familia, hawako mbali sana. Hata kama ni 100 kilometers, I mean 100 kilometers, let's say like that. Anataka kwenda kutembea hapo, atembelee tu familia, alafu aomboleze pamoja, atoke arudi. Tunataka tujue atafika namna gani huko. Mpeane directions pia. Mpeane directions. Kila kitu ikuwe kwa mpangilio. Wekeni kila kitu kwa meza tuone. We want to see everything. Ndio sasa mkishatuonyesha kila kitu kwenye ground venye kinaendelea, mafans wengine waridhike, wenye hawajairidhika, watu wote waridhike, ndio tujue exactly. Hata kama watu watakuwa wanaendelea kuchanga pesa, watakuwa wanachanga kwa kitu genuine. Kwa sababu mimi siwezi taka mtu mwenye anacheza na kifo. Siwezi taka, na narudia. That's why nataka kukuja out nikiwa clear, nikiwaambia tunataka tuone kila kitu ikuwe wazi, ndio tuondoe hiyo doubt kwa mioyo ya watu. Tuondoe doubt kwa akili za watu. Watu wasianze kusema kwamba oh, ati mnachanga pesa mnakula, hakuna mazishi. Tunataka tuone hiyo yote, mambo yote. Wekeni kwa meza wazi, meza wazi, meza wazi. Kwa sababu niliona mkipiga directly kwa sababu ya kuja kusema ati vitu kama hizo, kuja kuongelea mambo na hii mambo ya mazishi na matanga ya mama Pastor Elijah. Na mimi niko hapa na kusema ya kwamba wewe kama uko hapo umezaliwa na matusi, endelea kutusiana. After all hakuna mwenye nakujangi na kuamilia kwa mgongo. Ati ukitembea hivi unajua imejiandika hapo DMK mjinga, DMK wazimu, DMK fala. Hakuna mahali na kwangu kujiandika, hakuna. So kama umesomea matusi, endelea kutusiana, but my message lazima ifike nyumbani kwa wale ambao wako ready kujua exactly what is happening on the ground, ya kwamba mipango imefika hapa.
Tumetoa hapa, tumefikisha hapa, tunaenda mahali fulani, mahali fulani. Familia tunataka kujua, kwa sababu kwa studio ya Senior Dave huko sio nyumbani kwa kina Pastor Elijah. Kwa gari sio nyumbani kwa kina Pastor Elijah. Tunataka tuone ground pale nyumbani, kila kitu kwa ground. Tuone vizuri, tuonyeshwe ya kwamba hama ndio hii sasa imejengwa, iko hapa, mipango inaendelea. Tutaki kusikia maneno ya mdomo peke yake. Hatutaki kusikia maneno ya mdomo peke yake. Hatutaki kusikia maneno ya mdomo peke yake. Ati kuja kuambia watu ya kwamba ati sasa tumepostpone mazishi, mazishi imepostponiwa mpaka siku fulani. Ati oh, sijui ati familia inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Ati oh, ati sasa tuchangeni pesa kwa sababu ya Pastor Elijah. For what reason? We want to see that reason why people are changaring money. Hmm? We can't just contribute money. Ati watu wanachanga pesa kwa kitu yenye hakuna, haionekani. Wacha watu wachange pesa kwa kitu yenye inaonekana. Hmm? Mafans, kama uko hapo wewe ni fan, wewe ni viewer wa kawaida, wewe kazi yako tu ni kukuja kuwatch video. Ukishamaliza kuwatch ni hivyo. Hakuna kitu yenye unajua ingine apart from kuwatch na kuongea vibaya. Saa hizi nataka ujiulize hii maswali yenye nataka kukuambia. Jiulize hii maswali ya kwamba wakati hii video imewekwa, imepostiwa, kweli hii video inakuanga ni ya wakati huo huo? Hiyo ndio swali ya kwanza nataka ujiulize. Haya, wakati wewe umeenda pale kuwatch hii video, kuna chenye najua pale kwa ground chenye kinafanyikanga pale kwa ground? Jiulize swali kama hiyo pia. Kitu ingine, wakati wanasema ya kwamba uweze kuchanga hii pesa yenye unachanga, ya kwamba inakwanga imeenda kwa real thing yenye kweli ni ya ukweli. Hmm? Vitu zingine jiulize ya kwamba kila kitu inafanyikanga kwa studio ya Senior Dave. Kwa nini? Hmm? Kwa nini? Kwa nini? Mjiulize sana, mjiulize sana. Maswali mingi sana ambayo inafaa mkuwe mnajiuliza pale. Kitu ingine ni ya kwamba wakati mliambia kwanza ya kwamba mama ya Pastor Elijah amekufa, kitu yenye ilikuwa ya kwanza, kitu ya kwanza si bila kufanya kitu ingine, nini ilianza? Si ni michango? Si mliambia kwamba mama Pastor Elijah amekufa, nini ikaanza? Michango ikaanza, si ndio? Mkaanza kuchangishiwa pesa, si ndio? Eh? Hamkuambiwa kwamba mipangilio iko hivi sasa, tumepangiliwa hivi, imepangwa hivi, imepangwa hivi, siku fulani ama watu wanapatana mahali fulani, mahali fulani. Mliambiwa kitu kama hiyo? Nothing like that. Ya kwamba mliambia kwamba kwa kina nyumbani kwa kina Pastor Elijah ni mahali fulani, ukitaka kufika huko enda hivi, enda hivi, enda hivi. Mliambiwa kitu kama hiyo? Nothing like that. Mliambiwa kwamba budget, tuseme ni vizuri sana, ni vizuri sana kuja kuakilia ya kwamba budget ya mazishi ndio hii. Eh? Mliambiwa kitu kama hiyo? Na kama kweli kuna budget, kwa sababu hakuna mahali kuna kosanga budget kwa matanga na kwa maombolezi yote. Lazima komiti inakaa chini inaweka budget ya mazishi venye inafaa ikue. Kama ni 500,000 ikuwe ni 500,000. Kama ni 400,000 ikuwe ni 400,000. Sasa inakuwa ya kwamba kama imewekwa budget ya 500,000, ya kwamba hii familia imesimama na nini? Kitu ya kwanza imesimama na nini? Alafu sasa tunakuja watu wa huku nje wanajaribu kuchangachanga, na budget ikitolewa haitolewangi ati inapewa sasa mafans. Ati sasa budget imetolewa, ati sasa mafans ndio inafaa watoe hiyo pesa yote. Hapana. Budget imetolewa kwa committee, inakuwa handed over kwa watu wote, ndio sasa pesa ianze kuchangwa, mwenye anatoa kidogo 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 kidogo. Lakini sasa si ati ya kwamba budget imetolewa ikapewa mtu mmoja aweze kutoa hiyo pesa yote. Nataka mjue hivyo. So inafaa mkuwe watu werevu wa kujiuliza maswali, mkijijibu maswali zingine. Sio tu kuwekewa tu video hapo, nyinyi kazi yenu ni kuwatch, lakini hakuna mtu anajiuliza swali hata moja. Na hamjui mnaelekea wapi, mmetoa wapi, ama mmetoka wapi. Kazi yenu tu ni kufuata upepo. Kazi yenu ni kufuata tu upepo kama bendera. Iko pande hii, nyinyi mnaenda pande hiyo. Iko pande hii, nyinyi mnaenda pande hiyo. Mkiambiwa tukule hii, mnakula. Mmeza hii, mnameza. Mtusi hii, mnatusi. Muongee vibaya kuhusu hii, mnaongea vibaya. Lakini hamjui chenye kinaendelea kwa ground. Tafadhali, and I'm telling you this for free. I'm telling you this for free. Mwenye atasikia na asikie. Mwenye ataongea vibaya na azidi kuongea vibaya. Lakini nimefikisha message wapi? Nyumbani. Before you react on something, think twice. Usibebewe akili, usikue mtu mwingine anazungumza on your behalf. Eh?
Ati mtu anazungumza pale na kuambia kwamba fanya hivi na wewe unafanya, lakini haujui chenye kinaendelea kwa ground. Hiyo ni tabia mbaya na ni vibaya zaidi, ni kitu ambacho si kizuri hata kidogo. So chenye mtafanya nyinyi team Senior Dave, mtuletee kila kitu kwa meza, tuone kila kitu ndio hii, then kila kitu itakuwa iko sawa. Hatuna issue yoyote, hatuna issue yoyote na hatuna ubaya wote, na hata venye mnafanya hata kuchanga, but tunataka kujua kwamba hiyo mchango ni genuine, inaenda kwa sababu ya mazishi na matanga na maombolezi ya mama Pastor Elijah. Tukishaona kila kitu kwa ground, mpaka tuhakikisha kwamba mazishi imefanyika vizuri, ikiwa online live and direct, tukiwa tunaona, tutakuwa tumepelekana pamoja. Sina mengi, ni hayo tu nilikuwa nawaletea, na mwenye akili ajue kweli anafaa afanye hiki na hafai kufanya hiki. Mwenye akili afikirie before kureact. Usikimbilie kutusiana bana, usikimbilie kutusiana. Usikimbilie kutusiana. Watu wengi wako kazi bwana, hii YouTube bwana. Wacha tuambie ukweli. YouTube imebeba kila mtu ako kazi. Watu wako kazi. Watu wako kazi hii YouTube. We kazi yako itakuanga tu ni kutoa, kutoa, kutoa pesa na hujui hiyo pesa hata inaenda wapi, uulizi maswali, eh? Hutaki kujua na unafanya kazi kwenye nyumbani ina kuna watu inafaa kuwa una feed huko. Labda wewe ni mama na uko na watoto nyumbani, umeenda kutafuta kibarua labda nchi ya nje huko huko hivyo. Kazi yako tu kuja tu kutupa pesa, kutupa pesa, lakini hujui hiyo pesa inakusaidia nini. Unaambiwa tu kwa YouTube direct ati sijui inafanya kitu fulani la hujui. Na kuna watu inafaa kuwa na support hata huko nyumbani. Kuna vitu inafaa kuwa unafanya fanya. Maisha yako inafaa kuwa inaendelea. Wakati utamaliza hiyo kazi utakuwa umejiwekea nini kwa sababu ya future yako? Before usaidie, ndio Mungu akusaidie pia inafaa kuwa ya kwamba chenye unasaidia ikuwe ni kitu genuine bana. Ndio sababu Mungu alikupatia akili ufikirie. Mungu akupatia akili ukalie. Mungu alikupatia akili ufikirie na uweze kudistinguish between mambo ya ukweli na ya mambo ya uongo. Yes. Uweze kudifferentiate mambo ya ukweli na mambo ya uongo. Si ati uko na akili lakini hauwezi kudifferentiate what is good and what is bad. Tufikirie before we do something. Shida ni problem.